Dozen Selection.
Yo, what's up, mambo vipi Tanzania? Mimi ni JP, tempo sana Get No Dozen Selection kuweza kuenjoy kina manoma yani au sobana. Rapa AY ametusimulia kidogo kuhusu huu muziki. Amesema katika kusaidia ukuaji wa muziki na wasanii kwa pamoja, katika kusafiri kwake aliamua kuwa anabeba video za wasanii wenzake na kuwapelekea kwenye vituo vikubwa vya kimataifa ikiwemo MTV. AY amezungumza hayo kupitia kipindi cha Super Breakfast kinachoruka kupitia East Africa Radio. Alisema kwamba zamani ulikuwa unapambana peke yako, mimi niliona sio sawa kusafiri peke yangu, nikawa nabeba nyimbo za wasanii wenzangu kuwapelekea MTV. Swali langu, hawa sasa hivi wanaweza kufanya hivyo? Nilikuwa nachukua hadi nyimbo za Kenya ili kupigwa MTV. Haya ni maneno ambayo amesema AY na kutuacha na swali hilo ambalo alisema hawa wasanii wa sasa hivi wataweza kufanya hivyo. Ile tabia kwake kwamba aliamua kusaidiana na wasanii wengine pia, kwamba yeye ameshafika tayari kimataifa, basi akaamua kuwasaidia pia wengine ambao wanapambana bado, yani kupeleka nyimbo zao kwenye vituo vikubwa vya kimataifa nje ya Tanzania, usobana. Kwa hiyo ilikuwa ni tabia ya AY kufanya hivyo. Sasa swali lake ni kwamba hawa sasa hivi wataweza kufanya tabia kama ya kwake ambayo anafanya kusaidiana nini kwenye muziki, ama wewe unaonaje? Una maoni gani? Unafikiri nini kwa wasanii wa sasa hivi wanaweza kufanya hivyo au inakuwa vipi? Hebu nipe comment yako kupitia Get No Dozen Selection tuweze kujua vizuri kabisa. Wewe ni shabiki wa muziki, unaona vipi tabia ambayo alikuwa anaifanya AY kusaidiana na wasanii wenzake kuwapelekea ngoma zao kwenye vituo vikubwa vya nje ya Tanzania? Je, sasa hivi wataweza au inakuwa vipi? Endelea kunipa comment yako na comment kinoma sana kupitia Get No Dozen Selection. Mimi ni JP.